Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Sauli alikuwa amevunjika moyo, alikuwa amezimia, na Daudi aliposikia akaenda akamwambia, akamtia moyo, akamwambia usivunjike moyo, usizimie, wewe Mfilisti, mimi naenda kupigana naye, wewe mimi naenda kukutana naye. Daudi alikuwa na upako aliyowekea mafuta, huyu naenda kupambana naye. Wakati unavunjika moyo, utapambana na haya matatizo yako. Wakati umevunjika moyo, utavunja kila madhabahu yanayoinuliwa kwako. Wakati umevunjika moyo, utapigana vita vya kiroho. Kuvunjika moyo ni ngumu. Sauli alikuwa amesarenda, na hata akaona alikuwa amesarenda, akaona kama Mungu hayuko tena. Maana kuvunjika moyo ama kukata tamaa huwa inaondoa nguvu za Mungu, unashindwa kuomba, inaondoa. Huyu ni Sauli mfalme, alikuwa amezimia, yani amevunjika moyo na akavunjika moyo, na hata akakiri haitatendeka. Anamwambia Daudi, wewe hutapigana na hili jitu. Huyu alianza vita kutoka ujanani, na wewe bado kijana mdogo. Akasahau Mungu yuko ndani ya Daudi, akasahau Daudi ametiwa mafuta. Wacha kujiangalia wewe wakati unakabiliana na vita katika maisha yako, wakati unakabiliana na majaribio katika maisha yako, wakati unakabiliana na mishale ya moto unayorushiwa, wacha kujiona wewe, wacha kujiona wewe, mwone Mungu aliye ndani yako. Daudi alimwona Mungu aliye ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Wacha kujiona wewe, wacha kujiona wewe, wacha kujiona katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana Paulo alijua ndani yake anaishi na Mungu. Paulo alijua si mimi ninaishi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya! Paulo mahali alikanyaga, alijua ni Mungu amekanyaga. Paulo mahali alipita, alijua ni Mungu anapita. Paulo aliishi maisha akijua sio yeye anaishi, ni Mungu yuko ndani yake, ni Mungu anaishi ndani yake. Kiamini na Mungu ni hatari sana. Kama hutajiamini una Mungu ni hatari sana. Jiamini na Mungu, sio wewe unaishi tena, bali Kristo yu hai ndani yako. Amini katika jina la Yesu Kristo. Unaona Goliathi, unaona Sauli anasema wewe hutapigana na huyu mtu alianza vita kutoka ujanani wake. Wewe hutapigana na huyu mtu, hutapigana. Unajua alikuwa amekiri kushindwa. Kuna watu wamekiri kushindwa katika maisha yao. Kuna watu wamekiri kushindwa kabisa.